Mimi kama mshabiki na mpenzi kindakindaki wa timu ya Simba Sports Club, ninawaambia wanasimba wenzangu, yani mwaka huu sio tu mwaka wetu, ni mwaka wa kujidai. Mechi ya Jumamosi na watoa hofu wana Simba. Jambo la kujivunia ni kwamba katika kundi la Simba, uchambuzi wangu na wana Simba wenzangu tunaona kwamba timu yetu ndio timu pekee yenye striking force makini na timu yenye defense bora. Simba ukilinganisha na our AS Vita, Simba imeshinda goli 16 mpaka leo, wakati imeruhusu goli 3. Tofauti kwa mashindano la qualification na sasa hivi makundi, kwamba Simba imeshinda goli 16, imeshinda 4, ikashinda 4, ikashinda 2, ikashinda 3, ikashinda 3, jumla 16. Wenzetu hawa wameshinda goli 11 jumla. Kwa unaona ukilinganisha na Al Ahly hivyo hivyo ambao tupo nao kundi moja, ukilinganisha na hawa JS Saoura nao hivyo hivyo, tumewazidi mbali sana kwa maana ya striking force. Lakini kufungwa, wakati hawa AS Vita wamefungwa, wameshinda goli 11, wamefungwa goli 5. Goli 11 wameshinda, wamefunga goli 5. Ukitoa pale wastani wa goal difference ni goli 6 tu. Wakati sisi tumeshinda goli 16, tumefungwa goli 3. Ukitoa goal difference unapata wastani wa goli 13. Sasa unavokutanisha timu za hivyo, timu yenye kiungo machachari Clatous Chota Chama, timu yenye mshambuliaji Meddie Kagere MK14, tuna Okwi, tuna Boko, tuna Niyonzima, tuna makipa wazuri, tuna viungo wazuri, tuna Pascal Wawa, tuna James Kotei, tuna Ramazani Kichuya na wengine. Huwezi kulinganisha na timu ambayo ilifanya vizuri mwaka jana. Kwa mwaka huu Simba ina morali, ina motisha, ina ari. Wakati Vita, AS Vita ni kama chuma. Kilipata moto mwaka jana, kwa hiyo bado kilipata moto, sasa hivi ndio kinaendelea kupoa taratibu, lakini kwa kweli hawana timu. Kwa hiyo mimi naiona Simba ambayo itachukua ubingwa wa Afrika kama sio kufika mbali ya hapa. Na ukilinganisha kwa maana ya namna ambavyo Simba inacheza, sisi tunaweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, lakini tunaweza kupata matokeo nje ya nyumbani. Management yetu Simba inaongozwa na CEO mzuri, Christos Magoli, ni bonge moja la mtu ambalo anajua namna ya kupata matokeo. Kwa hiyo kwa hakika kabisa naiona na kila sababu za Simba kupata ushindi kesho Lubumbashi.